Na ukiangalia katika mfumo wetu wa maisha kuanzia hivi sasa mpaka tukirudi katika zama za masahaba, utaona kauli ni hii hii. Kila watu wakikhalifu amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu kama hao wanapatikana na matatizo mbalimbali. Wewe unatafuta, mbona mimi shida zimezidi, mbona mke wangu uko hivi, mbona watoto wangu wako hivi, mbona familia yangu, mbona majirani. Kumbe ni wewe bado hujatekeleza yale anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri mwakumbuka katika vita vya Uhud pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoa amri na kuwaambia baadhi ya wapiganaji, aliwaambia watu 50, nyinyi pandeni kwenye kijabali hiki na musiteremke kwenye kijabali hiki, piganeni mkiwa juu ya kijabali hiki, hata kama tutashinda, hata kama tutashindwa, musiteremke katika kijabali kama hiki. Ushindi tutaupata kupitia kijabali hiki. Namna kilivyokaa, unajua Bwana Mtume alikuwa ni hodari. Kila wanapompeleka yeye alikuwa ni profesa. Ukimpeleka katika mambo ya baharini profesa, ukimpeleka katika mambo ya kivita profesa, ukimpeleka katika masala ya kiibada profesa, katika nyanja zote. Pamoja na kuwa ilikuwa hana mwalimu mwenye kumfundisha mambo kama haya, isipokuwa mwalimu wake alikuwa ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo maana akazijua ilmu mbalimbali, hata zile ilmu ambazo watu wa kuzifundisha ilmu hizo hawapo. Makapteni wa baharini hawapo katika eneo la Maka, hakuna bahari, ni bara. Lakini Mtume Muhammad alikuwa ni hodari katika nyanja zote. Sasa awaambia makamanda 50 wale wenye kuwatilia vembe au mishale, nyinyi kaeni kwenye kijabali kama hiki. Na tabaan ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum walaqad afa ankum wallahu dhu fadlin ala almu'minin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea namna ya maswahaba ambao wataka akhira, nao ni wale waliobakia juu ya kile kijabali.